Hivi kwa majina halisi wanakufahamu kama nani?
Majina yangu halisi ni Nathan Gresham. Na mimi ni mzaliwa wa Bukoba, Muleba kule.
Hivi bado tupo chuo au tumemaliza?
Tumemaliza mwaka huu na soon tunafanya graduation. Tuvae joo halisi, achana na haya. Joo lenyewe lenye kakofia kake. Kwa hiyo ni mwaka huu nimehitimu UDSM pale, nilikuwa napiga sanaa, Bachelor of Arts in Theatre Arts. Kwa hiyo ni graduate kabisa, professional entertainer, professional artist. Nimesomea kabisa.
Hivi idea ya Buza Kwaya ilitokea wapi?
Idea ya Buza Kwaya, unajua hizi kazi za kutrend bwana zinakuja automatically. Si kuna kitu unakuja kiandaa. Wachache sana wanaandaa hivi vitu kwamba nifanye hichi kitu kweli kwa nia ya kufanya hivi. Unajua sisi kipindi tunaanza kufanya Buza Kwaya tulifanya kama masiala, tulifanyaga ngoma ya Diamond Baba Lao ile kipindi hicho. Tulikuwa na mwanangu pale hostel, Mabibo hostel kipindi hicho first year 2019 UDSM pale. Tulikuwa hostel pale, tulikuwa na chumba kimoja. Unajua kitu cha kushangaza, mimi na mwanangu tumesoma darasa moja HGL Kibiti Boys kule. Tukaenda jeshi moja tukachagua sehemu moja, na sisi tulipopangiwa sehemu za kulala jeshi tumelala sehemu moja, kitanda kimoja juu chini. Tukaja tupangiwa shule moja, I mean chuo, tukachagua chuo kimoja, tukapangiwa hostel sehemu moja, chumba kimoja. Unaona coincidence ilivyokuwa.
Kwa hiyo mlikuwa mna collaboration nzuri.
Yaani ni watu ambao tushakuwa kama familia sasa hivi. Kwa hiyo itufanya tupate ile collaboration nzuri na ile wanasema chemistry ya kufanya hiki kitu. Kwa hiyo hii idea ya Buza Kwaya ilikuja tu automatically. Tulikuwa tunawaza kipindi hicho kuna vimemes vina trend kwamba Harmonize au Diamond wangekuwa na waimba gospel yani, au wanafanya kazi kanisani wanaimba hivi, wangekuwa naimba ngoma zao hizo wangekuwa wanazifanyaje labda. Sasa mimi nimekaa hapo nikawa najaribu kujiimbia ile, ningesema ngoja nijaribu kuimba ile Baba Lao.
Sawa sawa.
Kaanza yani ile naimba wote baba lao, baba Tifa baba lao. Sasa tukakaa jamaa ka sound eti akaitikia amelala juu kule kitandani, mzuka ukipanda na ile shati na tukacheka tu wenyewe yani tukikisikia kile ulichokuwa unakifanya. Kwa hiyo tulivyosikia hivyo tukasema ngoja tujaribu kuimba ingo. Tukaweka kikamera chetu cha simu pale kwenye kindoo, tukakaa wawili hivi irregular tu, hamna hata maandalizi yoyote ya maana, tukaimba hivyo, unaona. Kaimba ngote baba lao, baba Tifa baba lao, mzuka ukipanda na ile shati navua, acha uongo. Unaona eh? Ile kama sekunde 30 tukaimba, tuka upload Instagram, unaona. Ile tumekaa tu hatuelewi, unajua na vya account vyetu kipindi kile followers book, unaona yani hapa ni mimi ndo yeye mimi, yani siambiliki. Kwa hiyo tuka upload tu kila mtu kwenye Instagram yake hivyo, tumepoa tu. Mpaka kufika jioni unapigiwa simu WhatsApp, mtu anakutumia screenshot kwa repost za watu, Insta story wapi.
Jinsi ilivyo trend.
Sasa nikishangaa vipi? Kuja baadaye tunakuja yule mtu imara yule Wasafi, tunamfahamu. Mtu akatumia screenshot kwamba mtu imara post video yenu ile, alafu caption alikuwa ameandika hawa jamaa wameimba kibuzabuza, hawa Buza Kwaya hii. Kwa hiyo Buza Kwaya ile neno likatokea hapo hapo, ina maana ndio ile ilianzisha Buza, sababu yule jamaa ni wabuza.
Kwa hiyo mtu imara. Watu walikuwa wanajua nyinyi mnatokea Buza.
Tukasema yani of course kila mtu anasema labda ni wabuza, lakini sasa sisi hatutokei huko wala ilikuwa nani, yani hatulinki sana na huko. Kwa ndio ikawa Buza Kwaya. Unajua kipindi kile buza kipindi kile imetrend 2019 ile sijui ilikuwaje, kwa ndio hivyo.
Ya.
Kitu cha ovyo, kitu cha kuchekesha kieleweki, mambo ya Buza unajua ikawa Buza Kwaya, unaona. Kwa ndio historia fupi ya origin ya Buza Kwaya hiyo.
Oh, mafanikio mliyopata hadi sasa hivi yanaonesha ugumu na urahisi upi kwenye maisha ya kawaida?
Yeah. Unajua ukifanya hivi vitu bana, unahitaji backup ya watu, backup ambao ni fans kidogo, wasikuchoke, unajua wakuhitaji kila siku unahitajika kutoa content mpya, alafu changamoto ni nyingi of course. Kama sasa hivi hatupo pamoja kwa sababu yule jamaa kuna issue anafanya Morogoro kule, nimefanya yeye muda mwingi anakuwa kule. Kuna kazi, ila ikitokea event maalum kabisa ile ambayo tunakiwa tu perform, yeye anakuja, lakini ile lazima iwe na makubaliano kwamba kitita kipo hivi, yeye mtu hawezi kumtoa mtu Morogoro kuja kufanya show bure hapa mjini. Ndio maana hata hii show tumekuja kusupport mwanangu, nikasema mimi nitawakilisha kwa sababu mshikaji hayupo. Kwa hiyo ndio changamoto ambazo zilizopo. Angekuwepo tu town hapa tungekuja tu wote tukapiga fresh. Ndio maana nilipokuwa naimba pale nilikuwa kuna na mix sauti ndogo, na sababu yeye anaimba kisauti kidogo, kwa hiyo ikabidi nipige kama yeye na mimi niimbe mwenyewe, unaona.
Kwa hiyo collaboration baada ya kumaliza chuo inaendelea au inakuwa imeisha?
Yaani ile inaendelea. Unajua uzuri wa content yetu bana, hatujapata challenge mjini hapa watu wa kuimba hivi kitu. Ndio maana labda inatupa kiburi cha kufanya Sio kwamba tunabweteka, lakini najikuta kuna majukumu tu mengine lazima uyafanye, unajua, na keep busy, lakini ndio maana mimi napambana pambana huku kuiweka hai kwa sababu yule yupo mbali kidogo. Na kuna hizi video ambazo kwa naimba ile ya Taniua na nani, tumefanya video zake kabisa, moja tumeupload TikTok inafanya vizuri, Instagram nilienda Morogoro mimi ikabidi tufanyie huko kwa sababu majukumu ya kule kidogo yanakuwa magumu. Ikabidi mimi niende kwa sababu muda mwingi nakuwa kazi zangu hazinibani sana. Kaenda kule tukapiga video mbili hizo ambazo kidogo tunaziweka sasa hivi ziwepo, baadaye ikishatokea ngoma nyingine zika trend tuwe tunafanya ile trend kubwa ile ambayo itatulazimu sisi tufanye. Yeah, kwa hiyo
Kufanya hizo nyimbo za mastaa wakubwa, je, Diamond Platnumz ameshawacheki au Harmonize ku appreciate kitu mlichokifanya?
Harmonize alisha appreciate, ali nani Instagram yetu, ali wanasemaje, ali DM. Kipindi kile tumefanya mwanzoni tufanye ile ngoma ya ngoma gani ile? Yeah, ile nataka kukuto inaitwaje? Sandakalawe. Tumefanya Sandakalawe. Aliposti kabisa Instagram kwake, japo hakutagi, lakini uzuri tagi ya jina ikiwepo pale, watu followers wanaingia, unajua yani ile kwanza superstar kama Harmonize akisha kupost yani yahitaji naseme mengi, kwa hiyo lazima na wewe kidogo naona yani kweli ame appreciate, amekubali. Na kitu kingine tukatoa video nyingine akaliposti, afu aka DM Insta akasema dawa mnafanya vizuri, kazeni, mtu asiwakatishe tamaa. Alitoa ushauri kama huo. Kwa yani mtu ambaye kidogo alitutia moyo, unajua mtu kama akishakutia moyo na wewe unasema ah, okay, hapa hapa. Diamond hajawahi kutu nani direct, lakini watu wake wengi sana wanatusupport. Unajua ana familia kubwa. Wasafi wenyewe tushaingia kufanya interview, yani in short, yani Wasafi wengi wanatusupport na ile fan base yao ile, unakuta sijui mtu anajiita Diamond Platnumz nini sijui nini family sijui wote wanasupport. Alafu yeye alisha repost ngoma ya tulifanya ngoma ya unachezaje, alirepost kwenye page yake kabisa yeye mwenyewe. Kwa hiyo ndio hivyo tulifanya, alishawahi kucomment kwenye posti zetu nani kule Buza kwa Instagram page. Kwa ndio hivyo, yani wanafurahi tunachokifanya, sio kwamba wanakudiscourage labda, ila mind ma copyright manini, hamna, wote wana enjoy.
Oh, tukiflashback Novemba hii zilitoka nominees za Uni Awards 2022 na mlikuwa ni moja ya watu ambao mko nominee kwenye hizo tuzo za Uni Awards ambazo zinahusisha vyuo vikuu kama Best Comedian of the Year. Lakini pale nikiona kuna ushindani mkali, kuna mtu kama Kiredio anafanya poa kutoka kule Ardhi University, lakini pia kuna mtu kama Jackie Aite Bongo Spiderman kutokea kule IFM. Huo ushindani nyie mmejipanga kukabiliana nao vipi?
Sisi unajua cha kushangaza ni kwamba mpaka sasa hivi mimi unaniambia mambo, amenikumbusha jamaa alinikumbusha pale kuhusu mambo, nilikuwa nishasahau kwamba tuko nominated. Unajua ni kwa sababu yani unajua nominees za vyuo kama vyuo watu wengi wanafanya ile tunafahamiana. Yani mimi na watu wangu, wao wanangu hivi, pigeni kula hivi na hivi. Mimi ninachoamini huwa ni performance, unajua. Wewe unafanya hiki sasa, sitaki kumsema mtu ubaya, labda unafanya hiki unafanya hivi, unajua. Yaani sisi tunaamini kwenye performance. Wakisema kwamba tunajaji kulingana na performance ya mwisho ambayo itafanya NICC pale, tunajua sisi tunaweza tukapita, kwa sababu tunajua sisi tunachokifanya ni kiko hivi na hivi. Unajua stand up Kiredio yuko vizuri sana, anafanya yuko vizuri na ana fan base kubwa. Yaani ukisema ushindani na Kiredio kwenye mambo ya fan base yuko vizuri. Yaani yuko vizuri sana unajua. Yaani huwezi ukashindana naye kusema kwamba tushikane sasa mashati. Unajua. Alafu sisi ubaya ni kwamba, au ubaya uzuri wetu ni kwamba sisi hii tuzo ni kama tupo lakini tuna target. Sisi tunachokitaka. Naweza nikasema labda sio kwamba na undermine hii Unity Award sio hamna, yani sisi tunachokitaka sio tuzo kivile, yani tunataka tu perform kwenye JNCC, tunataka sisi tunapenda platform, unajua tunataka tu perform. Yani wakisema kwamba Buza Kwaya wapo sisi tupo, yani tunataka tu arrange performance yetu nzuri ya ngoma zetu, mega yetu nzuri tuipige pale. Unajua kuna watu wengi pale unakutana nao, ile connection yao ndio sisi tunazozitafutaga sana. Ile tuzo inakupa inakuongezea nani CV, wanasema ishapata tuzo hivi na hivi, lakini hivyo yani sio target yetu. Unajua hiki tunachokifanya, tuzo mimi haitanipa hela. Nataka hela, yani nikifika pale mimi ukinipa tuzo na mtu akija kunitunza hapo, watu wakaja kunitunza hata 10 10, mimi na perform pale na fly kichizi, unajua. Kwa ndio hivyo tuko nominated, watu tulishatuma watu watupigie kura, ndio hivyo, huwezi ukajiweka kinyonge, unajua. Ila fresh 50-50, mtu akichukua na deserve, asipochukua fresh, cha msingi tu perform. Unajua sisi tunataka platforms kama hapa. Unakutana na watu tofauti, kwa sababu mimi nimekutana na nyie hapa, hatujawahi kuonana, labda tunaonaga mitandaoni hivyo, lakini hatujawahi kukutana live. Kwa hiyo mimi sisi ndio tunachokifanyaga hivi.
Kwa hiyo mnaichukua hiyo tuzo.
Tuzo Siwezi nikajipa asilimia kubwa, lakini tukisema tu perform, sisi tunajua tunaweza tukaichukua sana tu. Ile wakisema ile judgment ya mwisho, oh, hivi watu, oh, unajua zile performance kama performance, achana hizi kula za mtandaoni, nipigie wanangu hivi na hivi. Hiyo kila mtu anaweza kukupigia. Wewe ni mshikaji wangu, ufanye kitu poa, lakini wewe ni mwanangu, nataka nikuone ni gang fly, unajua nitakupigia. Kwa ndio hivyo, ndio changamoto ya hizi kula, lakini Mungu akisaidia tutachukua, asipopenda ila Mungu apende vibaya, akimpendea yule achukue fresh. Unaona? Kwa 50-50.
Na ningependa unitajie list yako ya comedian watatu Bongo.
Comedians watatu Bongo ambao wako vizuri sasa hivi wote stand up, yani comedians kama comedians.
Watatu.
Kwanza Tin White,
Oh.
Mkojani, Bin Darwesh. Ukiingia kwenye basi usipoangalia video ya Mkojani utaniita mbwa, nitakuwa hapa. Unaona? Yuko vizuri sana na anachekesha of course. Wanne yupo kwenye stand up comedy, ni upcoming kwa sababu anafanya vizuri na namkubali sana na namfuatilia. Jamaa mmoja anaitwa Kago 360 kwenye Wacheka Tu. Jamaa yupo vizuri sana na content fulani ambazo ukimsikiliza unacheka. Kwanza appearance, unajua mtu unajua ni comedian kabisa. Ya, kwa hiyo ni watu wangu watatu, wapo wengi nao wakubali. Ila nimetaja hao na nikamix kidogo kwenye stand up ili na yenyewe, kwa sababu sasa hivi ndio kitu kinacho trend. Stand up comedy sasa hivi iko vizuri, kwa hiyo huwezi ukawaacha watu wa stand up comedy. Ni wengi, lakini ndo kijana ambaye anajituma sana, anachekesha of course, japo wapo wengi. Ndio hivyo, ndo tatu.
Story ambazo ziko mtaani ni kwamba bana kama dini ya alafuta hivi.
Hapana, bado hajawahi kututafuta na hatujawahi kupata negatives kutokana na kitu tunachokifanya. Wapo, ukiposti kitu TikTok, unajua TikTok watu ni wa kila aina. Unajua mtu mwingine anaposti sio kwamba anaguswa na ile, ni kwamba tu basi, yani najisikia tu comment hivi. Ana cha kufurahisha ni kwamba watu wenyewe wanaofanya gospel wanafurahi unachokifanya. Mtu anakuta, oh, ana damu naimba vizuri wanangu. Nitakuwa na show yangu fulani fulani ya kwaya, itabidi tupige mazoezi wote, nipige backup muimbe. Unajua yani anafurahi zile melody tunavyoimba, jinsi ya kubadilisha. Unajua ni kipaji kutoa ngoma original ukifanya kama kwaya, mtu anapenda. Kwa hiyo positives au positivity za comment ni kama 90% kati ya 10 za negativity za watu ambao hawafurahi ni 10% kati ya 100.
Mtu akitaka kuwapata Buza Kwaya kwenye event yake yoyote inabidi amejipanga na kitita kama cha shilingi ngapi?
Vitita vyetu vya kawaida sisi, show ya kawaida tuna perform 200,000 ya kawaida. Bajeti kubwa na ambayo sisi tunataka tupige vitu vya maana ni kuanzia 500,000 kuendelea. Ila ya kawaida, yani kama hii ambayo tumekuja hapa tungesema tumekuja yani ile yenyewe wauni wote wawili tukiwashe hii kwa 200,000 kulingana tu na event. Hii si ni ya birthday afu ndo hivyo budget tunakuta kidogo ya kawaida hiyo budget.
Hivi 200,000 ni kama dola ngapi hivi za kibongo bongo?
Kiukweli sielewi mambo ya dolari mimi, hayo mambo mimi hesabu yenyewe imenipiga sana unajua. Dola ni kama dola 100, ipo kwenye dola 100 ba.
Kama dola 100.
Kwa sababu dola moja ni 2000 na kitu, si ndio au uongo? Sasa ni tuseme tu range humo kwenye dola 100. Na kitu, dola 100 na kitu.
Umepita mtaani, umekutana na watu wanasema bana wale Buza Kwaya wanazingua bana, hawana lolote tu. Wewe utamjibu nini?
Sasa mtu kama huwezi kumjibu, inakuuma, unajua inaumaga kwa ndani. Jao, unajua yani mtu aku appreciate. Hata wewe mtu akisema hii media gani hizi bwana miyeyusho, unajua hujisikii vizuri, lakini ndo changamoto zenyewe. Unajua ukiwa unasemwa vibaya, angalia unasemwa mazuri mangapi. Hesabu mazuri, usihesabu mabaya. Ukihesabu mabaya yatakuumiza. Wewe ukitaka uende 100%, 100% usisemwe. Mungu mwenyewe anasemwa. Mungu anasemwa, Yesu alisemwa, unaona? Nani Mtume Muhammad alisemwa na anasemwaga, tunajua dini zetu. Na natoa mfano kama huo kwamba ukisemwa usijisikie vibaya kwa sababu wanaokupenda ni wengi. Yaani wewe unapendwa na wengi kuliko wanaokuchukia. Naona.
Buza Kwaya pale nani ndo kiongozi?
Hamna kiongozi, wote tumegawana majukumu kulingana na taski tunazopewa sisi wenyewe, tunazojipa wenyewe kwamba wewe utafanya hivi, utafanya hivi. Tunasaidiana, hamna uongozi kabisa. Labda tu uongozi unakuja kwenye kuimba. Unajua yule anaimba kisauti kidogo na sauti ndogo huwa ndio inaongoza. Kwa hiyo akianzisha mimi nafuata kwenye uongozi, kwenye performance yeye ndo anaongoza. Kwa sababu mimi naimba sauti kubwa ile ya bass nini. Waona. Na Instagram zetu na platform zote za mitandao wote tunaingia mle.
Kwa hiyo akiwa na chat na mtu DM mimi kule kwangu na chat zinaziona zinavyoendelea. Kwa hiyo tupo hivyo, hamna mtu anayefanya hivi. Yeye akipigiwa na mtu, kuna mtu anahitaji show au anahitaji kitu fulani hivi na hivi, tunaongea wote, tunaelewana. Mimi naweza kumwambia endelea naye, mkubaliane, mtanipa feedback, au mimi akitokea mtu akanicheki kwa namba yangu namcheki, tunaelewana, naendelea naye, au tunaweza tukaform hata ki group temporary cha WhatsApp, wote tunachat, tunapeana mawazo hivi na hivi. Kwa hiyo ndio tunavyoenda hivi, hamna leader, yani wote ni tunapelekana, tunaongozana ile moja moja.
Ugumu wa soko la comedy sasa hivi na tukiflashback miaka ya nyuma na sasa hivi, ugumu na zile transformation ambazo zimefanyika, ukizungumzia hayo masuala umesema kama ya Cheka Tu inakuwa ni stand up comedy, kumekuwa kuna ugumu gani wa kupenetrate kwenye soko la comedy kwa mfumo wa sasa hivi?
Sasa hivi yani unajua ubaya ni kwamba hizi digital platforms nyingi zimefanya hii comedy imekuwa ya kawaida. Zamani mtu amefanya comedy, unajua comedy za zamani mtu kajinyonga tai, kajipaka masizi, yani alikuwa anaonekana mwamba mmoja anachekesha kichizi, unajua. Sasa hivi macomedians wanavaa, macomedians wana followers mia ngapi, yani unajua kuna macomedians wengi sana mtaani, lakini hizi platforms, yani hizi trend na unavyoonekana ndio ina jamaa mchekeshaji nini, yani hatari sana. Unajua ndio changamoto ya sasa hivi. Usipoonekana mitandaoni wewe sio comedian. Mtu nani atakujua? Watu wako mitandaoni. Unajua zamani akina Joti tulikuwa tunakubali mtu tumejazana chumbani tunaangalia the original comedy, sijui the comedy kipindi hicho. Na walikuwa Instagram hazipo, Facebook ndo hamna, lakini sasa hivi mpaka ujitafute mtandaoni. Unajua mtandao ndio umefanya vitu vimekuwa vigumu. Usipokuwa mzuri mtandaoni kidogo huko unakuwa mgumu. Zamani ilikuwa ni easy. Ukienda ukachukua kajiji kako sehemu fulani ukachekesha, ukaenda platforms ukavaa zako mitai mirefu, mabwanga makubwa, maviatu manene, mandala marefu, umekuwa comedian zamani. Na watu walikuwa wanapiga vizuri na walikuwa kidogo, unajua comedians wa zamani wanaenda hadi leo, sababu wenyewe walishatengeneza jina kitambo, alafu sio majina feki kama sasa hivi. Wenyewe walikuwa wanakipiga kweli.